Salimu katika jina la Yesu Kristo, mtu wa Mungu, habari za uzima, afunuliwe Bwana Yesu, afunuliwe ndani yetu. Ni wakati mzuri kabisa ambao Mungu ametupa kibali cha kuweza kuzungumza tena. Nina hakika kuna jambo kubwa sana Mungu amekuandalia katika kipindi chetu, ni ufunuo wa Mungu. Tunaposema ufunuo wa Mungu, manake kuna habari mpya ambayo Mungu ameiandaa ili kuweza kukupa wewe. Tutazungumza kwa habari ya kuomba. Nataka nikuponye wewe ambaye yamkini unahisi maombi yako hayana nguvu. Nikwambie kwamba maombi yako yana nguvu ukiyathamini. Maombi yako yana nguvu ukiyathamini, na unahitaji kuhakikisha kuna mahusiano mazuri sana kati yako wewe na Mungu, kwa sababu maombi sio experience, maombi ni connection, connection yako. Yani kuna that mahusiano ambayo unatakiwa kuwa nayo, ambayo haya yataweza kumfanya Mungu azungumze jambo na wewe ama afanye kitu na wewe. Nitakwambia kuna watu wengi sana wamebarikiwa. Hii ni neema, naweza kusema wale ambao wanaweza akaomba hata masaa 6, masaa 12 ni anaomba. Wewe ambao unaomba dakika 20 isikupe wasiwasi, isikufanye ukawaza kwamba mimi labda siombaki. Sikiliza, haijalishi unaomba kwa muda gani, target kubwa sana ambayo unatakiwa kuwa nayo wewe ni kuhakikisha umepata majibu juu ya kile ambacho unakiomba. Kupata majibu juu ya ambacho unakiomba akikusababishi kwamba unatakiwa kuomba sana ndipo Mungu akujibu. Hapana, inahitajika tu nafasi yako na Mungu, mahusiano yako na Mungu, yale mahusiano ambayo uko nayo ndiyo yanayosababisha wewe uweze kujibiwa na Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa na usiseme mimi mbona sijui kuomba. Dakika 10 zako ambazo unazitumia kuomba, unaombaje? Unafanyaje kutoka moyoni mwako? Ukoje na Mungu? Sio dakika si ngapi, hapana. Lakini nimekuambia maombi sio experience. Kuna mtu anasema mimi najua kuomba, nimeomba muda mrefu, Mungu anijibu. Hapana, uko ukiendelea kuwepo hautowahi kumsikia Mungu na kumwona Mungu, kwa sababu kuna mazoea tayari unayaweka. Tengeneza mahusiano yako mazuri. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii, na alivyoomba akaifunga mvua, na akaomba akafungua mvua. Ukisoma Wafalme wa Kwanza unagundua kwamba Eliya hata aliomba akasema, nisikie e Bwana. Alisema tu nisikie e Bwana, ili hao watu wapate kujua ya kwamba we Bwana ni Mungu. Sasa ni maombi mafupi sana, ni madogo sana, lakini angalia mahusiano aliyokuwa nayo Eliya na Mungu, jinsi gani ambavyo yaliweza kushusha ule moto. Uliweza ukashusha na ukabadilisha kila kitu. Kwa hiyo hauwezi ukamfanya Mungu akujibu na haitoweza kuwa kama mahusiano yako wewe bado hayajawa sawa, hayako mazuri na Mungu. Lakini pia wewe unayeomba kwa muda mrefu, usiombe kwa sababu unajua tu kuomba, una maneno. Tengeneza mahusiano yako, tengeneza nafasi yako. Hata kama utasema Baba, niko hapa mbele zako, ni kweli hayo maneno yana nguvu na yanamfanya Mungu akutazame. Mtu wa Mungu, nakutia moyo tena, maombi yako yana thamani kubwa sana. Maombi yako yanaongea sana kama ndani yako kumekaa salama na Mungu, kama ndani yako kumekaa vizuri na Mungu, kama ndani yako kuna maandalizi ya kila wakati. Kuna tamaduni lazima uitengeneze. Kuna tamaduni lazima uwe nayo ambayo hii itakufanya uwe mtu ambaye unajulikana kwa Mungu. Sio tu kuomba kwa sababu umesikia nataka kuomba, hapana. Pawepo na maisha ambayo tayari umeshayatengeneza ambayo Mungu anakusikiliza kila siku. Sio tu kuomba kila siku, kuomba kila muda, hapana. Hata kuomba kwako kwa saa, hata kuomba kwako kwa dakika kuwe na nguvu kutokana na mahusiano yako jinsi yalivyo na Mungu. Na mimi hii itakuwa ni dawa ndani ya moyo wako. Baada ya hapo utaanza kuona kuomba kwako kwa dakika 10 kunaweza kukaa kuna nguvu. Usichanganyikiwe sana na wale wanaopiga kelele, wanaoomba, wanaofanya maombi kana kwamba sio watu wa kawaida. Hawa watu wasikuhangaishe sana. Kinachotakiwa kukupa nafasi na kukupa ujue kabisa kwamba nipo naomba, Mungu anakujibu. Hilo ndo jambo kubwa sana.
Hakikisha Mungu anakujibu. Hata uombe dakika 2, hakikisha Mungu anakujibu. Hata uombe dakika 3, hakikisha Mungu anakujibu. Hata uombe masaa 10, hakikisha Mungu anakujibu. Mtu wa Mungu, omba, usiache kuomba, mwamini Mungu na Mungu ni mwaminifu. Nakupenda na Mungu akubariki. Amina.